Sensa tumeyapokea vizuri, tunashukuru, lakini pia yametufunza kitu kwa kuwa Kilindi kuna watu wengi walikuwa hawajui kwamba tuko watu wangapi na tunaongoza kumbe kimkoa. Kwa hiyo sasa tumeyapokea, lakini tunaomba sasa.
Tukiangalia kwenye mkoa wa Tanga ambapo ni watu milioni 2.6, yani 2,615,597. Ukiangalia sasa halmashauri ya wilaya ya Kilindi ndio yenye watu wengi kuliko wilaya nyingine.
Kilindi ni sehemu ya halmashauri 11, lakini kwa heshima ya mbunge wenu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti, ambao ndio waliopitisha bajeti ya sensa nchi hii takriban bilioni 350, wakaona watoe heshima kwa kuanza mafunzo kwenye wilaya ya Kilindi. Tuwapongeze sana. Mmesikiliza, mmeona matokeo ya sensa kwamba Kilindi katika mkoa wa Tanga ndiyo yenye idadi ya watu takriban 398,000. Tafsiri yake ni kwamba serikali sasa inapopanga mipango ya maendeleo, inapoanza kuleta huduma kwa wananchi wake, itaanza kuitazama wilaya ya Kilindi kutokana na idadi ya wananchi. Mwezeshaji nimemuona ameonyesha taarifa yetu kwa kuonyesha vidoti, kuonyesha kwamba kata hii ina huduma ya maji, kata hii ina idadi ya shule, kata hii ina kitu 1 2 3. Yote hili ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hakufanya makosa kuandaa sensa ambayo ndiyo inaenda kuwa mwarobaini ya kupanga maendeleo ya wananchi wa Tanzania ikiwemo wana Kilindi. Tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Kilindi ndiyo eneo lenye VETA mbili kubwa, moja iko Mabaranga na nyingine iko Bokwa hapa.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan amelitekeleza hili jambo kiufanisi, na mwisho wa siku tupo katika mwendelezo wa kupata taarifa ya matokeo yanayotokana na sensa. Kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Omar Kibua, mbunge wetu na makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Leo tunakwenda kulifanya jambo hili hapa kwetu, si bahati mbaya, pana mchango wake na mkono wake mkubwa sana kuhusiana na hili jambo kufanyika kwenye wilaya yetu. Kwa viongozi na watendaji wa wilaya na wawakilishi wa makundi mbalimbali katika jamii yetu ya wilaya ya Kilindi, yamefunguliwa rasmi. Niwatakie mafunzo mema na asanteni sana.